Hapa ni taasisi hii, mtusaidie. Mhakikishe mnazikumbusha taasisi zote kuhakikisha watendaji wao, wakurugenzi wao wanapita kwenye taasisi hii. Kwa hiyo nimekukabidhi jukumu hili. Uhakikishe kwamba unazikumbusha taasisi kuleta watendaji wao, taasisi zote hapa nchini ambazo zina watumishi wa umma wajipange, watenge bajeti zao kuhakikisha kwamba wanapita kwenye taasisi hii ili tuweze kupikana zaidi. Na wale ambao tunaamini wanaweza kutusaidia mwatumie. Tunao wakuu wa mikoa ambao wana uzoefu zaidi, waiteni kuwatumia ili kuendelea kutoa elimu kwa wale pengine wakuu wa mikoa kwa wilaya ambao ni vijana ambao pengine wanadhani wao ukishateuliwa ndio umemaliza, kwamba hakuna mamlaka ya kukuchunguza, kukufuatilia. Ni lazima tuzingatie sheria. Kwa hiyo hili ni kukabidhi na hili ulifikishe kwa katibu mkuu utumishi. Ni agizo langu. Dhamira yetu ni tupikane, turejee katika misingi. Nadhani nimeeleweka vizuri. Ningependa tuzungumze kidogo pia kuhusu utumishi wa umma. Nina mambo machache ninayotaka kusisitiza kuhusu utendaji kazi wetu kama watumishi wa umma, maadili kwa watumishi wa umma kama ambavyo niligusia gusia, na kutowahudumia kwa wakati watumishi wa umma na wananchi. Lakini nyingine ni ukiukwaji mkubwa wa sheria za utumishi wa umma katika uendeshaji wa mashauri ya kinidhamu. Hizi ni nyimbo zangu ambazo ninaziimba kutoka nyumbani, ofisini, kwa sababu bila kuyaboresha haya tutajikuta kwamba taifa letu halipigi hatua. Kwa hiyo hapa kwenye stahiki za watumishi pamoja na watumishi wengine na watumishi wa taasisi hii ya uongozi, kuna swala hili la kupandishwa madaraja. Mtendaji mkuu amesema hapa kwamba ukishaingia hapa ndio umemaliza. Lakini utaratibu wetu sisi kama sheria inavyotutaka, kila baada ya muda watu wapandishwe madaraja. Kila baada ya muda. Tunatambua kwamba eneo hili limeleta shida kidogo kwa sababu ni muda mrefu watu hawajapandishwa madaraja. Kwa hiyo niagize kwamba kama kuna taarifa za mtumishi yoyote ambao hazijafika ofisini kwangu, ili tuweze kuzifanyia kazi, watumishi wale wapandishwe madaraja. Kila kiongozi wa taasisi ahakikishe kwamba taarifa za watumishi zimetufikia ili tuweze kuwapandisha madaraja watumishi wote wanaostahili kupandishwa madaraja. Wanaita promotion, sio? Kupanda ngazi za mishahara inayoendana na madaraja kwa wakati. Kwenda na kulipwa fedha za likizo kwa mujibu wa sheria. Hili niliweke mkazo kwamba kama kuna arrears kwa Kiswahili wanahitaji kwa Kiswahili malimbikizo. Kama kuna taasisi ambayo watumishi wake wana malimbikizo wanadai, taasisi hiyo ihakikishe inawalipa watumishi wake. Kama kuna taasisi ambayo ina wadai watumishi wake, hata taasisi yako hii, muhakikishe kwamba watumishi wamelipwa malimbikizo yao. Na kwa zile taarifa ambazo wanadhani zinapaswa zitufikie, basi taarifa hizo zifike haraka katika wizara yetu ili tuhakikishe kwamba tunapokwenda kwenye Mei Mosi watumishi hawa tuweze kuwa
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.